Habari za saizi. Nimeona kwenye comment hapo kuna baadhi ya watu wanauliza vipi kuhusiana na soko. Soko lipo? I mean soko la tangawizi. Eh? Nijibu kwamba kuhusiana na soko la tangawizi, soko la tangawizi ni kubwa. Umeona, soko la tangawizi ni kubwa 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 kubwa, kwa sababu tangawizi hatuitumii tu si Tanzania. Vile ambavyo unaenda kila soko la Tanzania kuna tangawizi. Umeona, aidha kuna tangawizi ya unga, kuna tangawizi kavu, kuna tangawizi mbichi. Ndio vile ambavyo viwanda vya nje na baadhi ya masoko ya nje ndivyo ambavyo na wenyewe wanatumia sana tangawizi kwa ajili ya sehemu mbalimbali, kwenye vyakula, kwenye madawa, umeona. Kwa hiyo soko lipo la kutosha. Kwa mfano tu kwa nchi za nje ambazo kuna soko kubwa, kuna South Africa. South Africa wana demand sana tangawizi na wanatumia sana tangawizi, umeona, kwenye viwanda vyao wanazalisha vitu mbalimbali vinavyotokana na tangawizi. Lakini pia kuna soko Netherlands, kuna soko kubwa. Lakini pia kuna Ethiopia. Ingawa Ethiopia sometime, unakumbuka ilikuwa mwaka jana kama sio mwaka juzi, tulikuwa tuna uhaba wa tangawizi Tanzania, tulilazimika sasa kutumia tangawizi ya Ethiopia. Kama unakumbuka uta comment hapo, tangawizi na rangi fulani kama ina weusi fulani hivi, ilikuwa ni ya Ethiopia ile, haikuwa Tanzania. Sisi ya kwetu iko pure, iko vizuri. Umeona? Lakini pia kuna soko Zambia hapo, kuna Malawi, umeona? Pia kuna soko kubwa sana Dubai. Dubai kuna soko kubwa sana la tangawizi. Umeona? Lakini pia ukiangalia pia kuna huko Japan pia kuna, yani soko ni kubwa, soko ni kubwa. Kiufupi tu naweza nikasema kwamba tani zinazopatikana Tanzania za tangawizi hazitoshi. Umeona, hazitoshi. Ndio maana hata ukiangalia toka mwaka juzi kuelekea mwishoni mwaka jana, tangawizi imezidi kuwa iko juu, tofauti kabisa na kipindi cha miaka 5 ya nyuma. Umeona nini maana yake? Watu huwa wanatoka nje, wafanya biashara, watu wanatoka wengine Nigeria huko, wanakuja kuweka kambi shambani kukusanya mzigo wa tangawizi ili kwa ajili ya kuondoka nao huko kwao kwenye nchi zao. Kwa hiyo sisi ambao tuko Tanzania tunabakiwa na tangawizi chache. Ndio maana kupata bei, hata kama wewe ni mwenyeji, lakini bado bei iko juu. Unajiuliza kwa nini? Tofauti na miaka yoyote. Unaweza hata mwenyewe kuangalia kwenye masoko ambayo masoko yako ambayo yako jirani, soko la kawaida, soko haya, masoko haya mjini mjini, si mtaani mtaani, utaangalia tangawizi inauzwa gharama tofauti kabisa na miaka 5 ya nyuma. Umeona? Kwa hiyo mahitaji ni makubwa ya tangawizi, lakini issue kiasi kinachopatikana ni kidogo. Umeona? Yaani kwenye issue ya soko imenyoka, yani haina kipengele, yani imenyoka tu. Umeona? Yani imenyoka. Yani imenyoka, hamna kipengele, tangawizi ipo. Ipo, yani inatumika sehemu nyingi sana Tanzania. Ndio maana hakuna complain nyingi sana za tangawizi kama vile kwenye labda kwenye mahindi, sijui kwenye si mtama, si kwenye nini. Kwenye upande wa kilimo cha tangawizi, yani wakulima na wafanyabiashara na wakulima wenyewe wametulia kimya. Yaani kama vile hakuna tangawizi hivi, yani kama vile tangawizi haifahamiki hivi. Kumbe watu wanapiga hela mle kwenye tangawizi. Umeona? Kwa hiyo kuhusiana na soko bwana, njia ni nyeupe. Ni wewe tu kulima fresh unapiga hela. Na uzuri wa tangawizi, hutaki kuvuna mwezi wa 4 au mwezi wa 5, basi utavuna mwezi wa 6. Hutaki kuvuna mwezi wa 6, utavuna mwezi wa 7. Hutaki kuvuna mwezi wa 7, utavuna hata mwezi wa 8, hata mwezi wa 9. Umeona? Na kingine, unaweza ukaiacha shambani huko huko, ukipata mteja ndio unaenda kuchimba sasa tangawizi. Kwa hiyo yani sio stress, yani kama vile mazao mengine. Unapaki gari hapo, unaweka watu wa kuchimba, wanachimba tani zako labda 50, gari inapakia, wanakulipa, unaondoka. Sasa hapo kuna shida gani? Sio sawa na mazao mengine labda, umeona. Ndio maana kwenye upande wa tangawizi unaona watu wametulia tu, yani wametulia, yani kama hawa Yaani kama hawaelewi, yani kama zao halipo hivi, lakini zao lipo na watu wanaendelea kuuza na kufanya biashara, wanaendelea kulima. Kwa hiyo ukihitaji kulima, wewe ni cheki hapo. Mimi nitakufanyia survey fresh kila kitu. Ingawa tuko ofisi, tuko kwenye upande wa kilimo ni kama umeshachelewa kidogo, kwa sababu ni kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, sasa tuko almost mwezi wa pili. Kwa hiyo huko nje ya msimu, lakini next time, kwa sababu sasa miezi michache tu mbeleni, mwezi wa 10, manake inshallah Mungu akitufikisha hapo, manake unaweza ukanitumia au ukatutumia kwa ajili ya kuja kukufanyia survey na kuhakikisha kwamba unalima tangawizi, na mwakani mwezi wa 5, mwezi wa 6 unachimba tangawizi na kwenda kupiga hela. Imeisha hiyo.